Haya, welcome again to our online program, na jina langu ni Dr. Said, na leo hii katika upande wa physics tutakuwa tunaangalia projectile motion. Tayari topic imekwisha andaliwa na tumechagua kuanza topic hii ya projectile motion kutokana na topic hii inakuwa inaonekana kuwa ngumu kwa wanafunzi wengi, na hii inatokana na kukosa zile tekniki madhubuti katika kusolve maswali au kumiss some concept wakati wa kusoma hii topic. Kwa hiyo tutasoma kwa taratibu na kwa uchambuzi zaidi, na pia mwisho tutakuwa tuna solving ya maswali ambayo hiyo itamsaidia mwanafunzi kuweza kumjenga zaidi ki concept na kimawazo na kumtanua na kutanua mawazo yake juu ya hii topic. Sawa. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja. Kwa kama kawaida katika topic za physics, kwanza kunakuwa kuna introduction kabla ya kuingia katika proving pamoja na calculation. Kwa hiyo hii tumeandaa introduction fupi hapa. Tumeandaa introduction fupi kabisa kwa ajili ya hii projectile motion ambayo ni fupi lakini ya ufafanuzi zaidi, ili tukija tukianza katika kuprove formula pamoja na calculation, kila mmoja awe ana full concept. Haya. Okay, hii ndo namba moja. Kwa hiyo projectile motion. Let's start with the projectile motion bila kupoteza muda. So hapa tutakuwa tuna common terminology. Tuna terminology ambayo tutakuwa tunazitumia katika hii projectile motion. Kutakuwa kuna maneno ambayo tunayatumia. Kwa hiyo lazima kila mtu ayafahamu kabla hatujaanza kuprove hizo formula. Kwanza kuna hii motion yenyewe, projectile motion. Katika physics tuna motion za aina nyingi. According to Newton tuna linear motion, tuna projectile motion, tuna circular motion, tuna simple harmonic motion, tuna complex harmonic motion, tuna wave motion. Zote ni type za motion na zote tutazisoma katika physics. Lakini kwanza tunaanza na hii projectile motion ambayo hii inaonekana kwa wengi inakuwa ni ngumu, lakini ugumu wake hii inatokana na kukosa zile concept. Kwa hiyo tutazipitia zile concept pamoja na technique madhubuti ili kila mmoja apate kuielewa vizuri hii topic kwa undani. Haya. So kwanza by definition projectile motion hii is a motion of a body projected at any angle and move under the influence of gravity only. Kwa ni motion ya body projected at any angle. So ni motion of a body projected at any angle. Kuna neno hapa projected at any angle. So motion hiyo haitokuwa linear motion kwa sababu if you have a body and then body yako ikawa projected, ikiwa projected horizontally, basi haitahesabiwa kama ni projectile motion. Projectile motion inakuwa projected at any angle, either above the horizontal or below the horizontal. Kwa mfano hapa ikiwa ndo katika ground, so ikiwa body yako imekuwa projected at any angle, yani umerusha, jalia kama vile umerusha mpira au mpira umepigwa shuti. Kwa hiyo at any angle means body yako imerushwa katika angle fulani, basi motion hiyo tutaita kwamba ni projectile motion. Okay, so projectile motion is a motion of a body, ni motion of a body, motion of a body ambayo body hiyo imekuwa projected kama kurushwa tayari au kurembewa kwa Kiswahili sanifu. Is a motion of a body projected at any angle, ambayo body yako imerushwa katika angle fulani, and move under the influence of gravity only, na inapo move inakuwa ina move under the influence of force of gravity only. Tutakuja kuangalia mbele katika assumptions za projectile motion ni kwamba tunakuwa tuna assume hakuna force nyingine yoyote ambayo inakuwa ina act katika body yako, kwa sababu tunafahamu kama body itakuwa ina move through space katika air, basi lazima itakuwa body yako hiyo ina experience force tofauti. Kwa mfano upepo, kutakuwa kuna upepo, air resistance force itakuwa ina resist motion ya ile body yako tayari, lakini tunakuwa tuna assume kwamba hakuna air resistance. Tuna assume kwamba air resistance is equal to zero. It means that kwamba force inayo act ni only gravity. Tuna assume katika air hakuna viscosity, kwa hiyo body yako ina move free. Okay? Kwa ndio maana tunasema kwamba and move under the influence of gravity only. Body yako ina move under the influence of gravity only. Force ambayo itakuwa ina act katika body yako ni only gravitational force G ambayo itakuwa ina act downward. Okay? Kwa hiyo ndo short definition ya projectile motion.
Kwa hapa tunazo example of projectile motion. Kuna example nyingi sana za projectile motion, lakini tumechagua hizi ili kiasi kwamba utapokuja kutoka swali ukaambiwa utoe example za projectile motion, basi iwe ni rahisi, kwa sababu tumeziweka kabisa hapa, tumezimention. Ya kwanza ni a kicked football, mpira ambao umepigwa shuti. Mpira ikiwa utaupiga shuti, basi mpira utamove katika motion ambayo ni projectile motion, utainuka na baadaye mpira huo utashuka, au ule mpira ambao utakuwa mfano umeukamata kwa mkono zeni ukaurembea, kwa utamove katika motion ambayo ni projectile motion. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio example ya kwanza. Lakini luggage dropped from aeroplane, mizigo, luggage means mizigo, dropped from aeroplane, mizigo ambayo katika zile kesi za vita zile kunakuwa misaada inapelekwa kwa wananchi, inakuwa inaangushwa kutoka kwenye ndege. Sasa ule mzigo unapoangushwa, tujalie hii ndo ndege, kwa ule mzigo unapokuwa dropped, unapoachiwa, unakuwa hauji direct downward, unakuwa una travel in the form of projectile motion. According to Newton, hautaanguka direct kuja downward. Kwa hiyo kwa mfano kama msaada unatakiwa ufike huku, basi ile ndege inatakiwa kabla haijafika katika ile position iuachie ule mzigo, kwa sababu ule mzigo ukiachiwa uta move according to projectile motion na utaenda kuanguka katika lile eneo, hautokuja direct. Kwa sababu gani? Kwa sababu according to momentum, according to law of momentum, kwamba inasema kwamba body au according to first Newton first law of motion inasema kwamba a body continues in state of motion in a straight line or at rest. Kwa hiyo ikiwa ndege yako ilikuwa ipo katika motion ina move na velocity v, kwa hiyo hata ule mzigo ambao utaachiwa nao pia utamove na velocity v, na ndio maana hauanguki pale pale, unakuja kuanguka mbele. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hii luggage, mzigo ambao umeachiwa kutoka kwenye ndege, basi nao mzigo huo utamove kwa motion ambayo ni projectile motion. Tayari. Kwa hiyo projectile motion sio linear motion. Also a bullet fired from a rifle. Kwa hiyo pia ikiwa kwamba kuna bullet, bullet means risasi, fired from a rifle. Rifle ni mdomo wa yule bunduki. Kwa hiyo bullet fired from a rifle, ikiwa kuna bunduki, kwa hiyo huu mdomo wa bunduki ndio unaitwa kama ni rifle. Tayari. Kwa bullet fired from a rifle, ikiwa kwamba itatoka risasi, basi risasi ile haito travel horizontal always, ita travel alafu baadaye ita fall down. Kwa na motion yake itakuwa ni projectile motion. Tumeelewana vizuri? Kwa motion yake pia itakuwa ni projectile motion. Kwa hizo ni three example of projectile motion. Haya, kwa bullet fired from a rifle, risasi ambayo imetoka kwenye bunduki, kwenye mdomo wa bunduki ndio inaitwa rifle. Tayari, hizo ni common example of projectile motion. Zipo nyingine, kwa mfano mshale unapotoka kwenye nini, au mkuki unapotoka kwenye ule upinde, wakati pale mwindaji anapoachia ule mkuki au ule mshale kutoka kwenye ule upinde, basi ule mshale pia unakuwa una travel katika motion ambayo ni projectile motion, unakuwa una rise alafu baadaye unashuka. Kwa hiyo hata ule mshale ambao umekuwa umetoka katika ule upinde pia tunaita kwamba ni projectile motion. Examples zipo nyingi, kila tutakaposoma maswali tutakuwa tunafahamu kesi tofauti, kwa sababu advanced unasoma applied physics, physics ambayo una apply katika real life. Kwa hiyo tutapata kufahamu zaidi. Haya, terminology ya pili ni projectile. Sasa kuna projectile motion. Projectile motion tumesema ni motion of a body ambayo inakuwa projected at any angle and move under the influence of gravity, si ndio? Sasa projectile ndio ile body yenyewe, ile body yenyewe iliyorushwa. Kwa mfano mtu amepiga shuti mpira, basi ule mpira wenyewe huu ndio utaitwa projectile. Tayari. Kwa projectile ndio ile body yenyewe. Tumeelewa vizuri? Kwa tukisema projectile ndio ile body ambayo imekuwa projected at any angle na ina move under the influence of gravity only. Kwa tunaposema projectile is a body projected at any angle and move under the influence of gravity only. Kwa hiyo ndio ile body ambayo itakuwa projected at any angle na itakuwa ina move under the influence of gravity.